Israel na Iran zimekuwa kwenye mapigano makali wiki hii. Kituo hiki cha Myahudi kimepata maelezo muhimu kuhusu ni nini na kwa nini haya yote yanatokea huku raia wasio na hatia, watoto na wanawake wakihangaika kuiona siku inayofuata. Kwanza na kuomba uweze kulike, kusubscribe na uache komenti yako huku tukieleza ukweli huu mchungu. Iran na Israel zimeendelea kufanyiana mapigano makali mwishoni mwa juma hili. Hii ni kufuatia mashambulio ambalo hayajawahi kushuhudiwa miaka za karibuni. Mashambulio yaliyoanza siku ya Ijumaa kwanza ni kwa sababu au lengo la kuharibu mpango wa nyuklia wa Tehran na kukata utukutu wake na uongozi wake mbaya wa kijeshi. Iran ilirusha maelfu mengi ya kombora na ndege zisizo na rubani kuelekea Israeli siku nzima ya Jumamosi. Sambamba na hayo, Israel ilifanya mashambulizi mapya ya anga dhidi ya majengo muhimu na makuu ya Iran. Huku Iran ikidai kuwa Israel ilichoma moto eneo muhimu la gesi asilia pamoja na ghala la mafuta. Anga ya juu ya Tel Aviv, Haifa na Jerusalem ilimulikwa Jumamosi kwa makombora, ndege zisizo na rubani, roketi za kuingilia na milipuko mikali iliyotisha na kutingiza dunia yote ikiwemo Kenya. Pande zote mbili zimetishia zaidi ulimwengu mzima. Operesheni ya kijeshi na kijasusi ya Israeli dhidi ya Iran mapema Ijumaa ilikuwa isiyo na kifani kwa kiwango na upeo na kuifanya Iran kuwapa jibu lisilofaa huku mzozo unaozidi kuhatarisha Mashariki ya Kati katika vita vikubwa zaidi. Msikilizaji, sasa hapa ndio unahitaji kujua zaidi. Operesheni hiyo iliyoitwa Simba Anayeinuka ilikuwa na ncha mbili, mashambulio makali sana ya anga dhidi ya anga na tovuti moja kuu ya kurutubisha Iran, na mashambulio yaliyolengwa zaidi Tehran ili kukata uongozi wa kijeshi wa serikali. Ililenga kusitisha kile Israel ilisema ni maendeleo ya haraka ya Tehran katika kutengeneza silaha za nyuklia. Katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa, mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Iran Amir Said Iravani alisema kuwa mashambulizi ya Israel yameua takriban watu 100 zaidi na kujeruhi maelfu, wengi wao wakiwa raia. Shambulio la Israel lilikuja baada ya miaka mingi ya vitisho na siku za uvumi mkubwa, lakini bila baraka za Marekani. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump ulisisitiza kuwa Israel ilitenda kwa upande mmoja na kwamba Washington haikuhusika. Iran ilijibu Ijumaa jioni na kuzindua kile ambacho vyombo vya habari vya serikali vilisema ni mamia ya makombora ya balestiki kama sehemu ya jibu kali. Iran ilidai kuwa ilishambulia vituo vya kijeshi na viwanda vya Israel vinavyotumika kutengenezea makombora na zana nyingine za kijeshi. Lakini waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema kuwa Iran imevuka red line kwa kurusha makombora kwenye vituo vya raia na kuapa kuwa italipa gharama kubwa sana. Usiku wa Jumamosi, Israel na Iran ziliendelea kufanya ugaidi wa mashambulizi mabaya ya makombora na kusababisha uharibifu katika nchi zote mbili na kuwalazimisha wakazi kukimbilia kwenye makazi ya nyanda za vijiji. Nchini Israel, wafanyakazi wa dharura walianzisha juhudi za utafutaji na uokoaji siku ya Jumamosi, huku watu wakisalia wamekwama chini ya nyumba na majengo yaliyoharibiwa, huku milipuko ikisikika huko Jerusalem na Tel Aviv. Jeshi la wanahewa la Israel limesema lilifanya mashambulio mapya dhidi ya safu za ulinzi mjini Tehran usiku kucha, na jeshi la Israel lilisema lilishambulia kambi mbili za jeshi la anga la Iran zinazotumika kwa operesheni za makombora na ndege zisizo na rubani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema operesheni ya Israel itaendelea kwa siku nyingi kadri inavyochukua ili kuondoa tishio la nyuklia la Iran. Tehran ambayo inasisitiza mpango wake wa nyuklia ni wa amani, inasema haina chaguo ila kujibu. Milipuko ya kwanza ililipuka Tehran karibu mwendo wa saa 9 asubuhi Ijumaa ya Alhamisi. Video zilizowekwa na vyombo vya habari zilionyesha miali ya moto na moshi ukifuka kutoka kwa majengo kote jijini. Wakazi wa Tehran wamefumbiwa macho. Wengi hawakutarajia Israeli ingepiga kwa haraka hivyo. Sikujua kilichokuwa kikitokea. Ilikuwa ya kutisha sana, Irani mwenye umri wa miaka 17 aliambia chombo cha habari cha KN. Akiomba kutotajwa jina kutokana na wasiwasi wa usalama. Muda mfupi baada ya milipuko kutikisa Tehran, Israel ilipiga kwingineko nchini humo. Jeshi la Israel lilisema lilitumia ndege kushambulia dazeni ya shabaha za kijeshi, ikiwa ni pamoja na shabaha za nyuklia katika maeneo tofauti ya Iran. Mlipuko uliripotiwa katika kituo kikuu cha kurutubisha cha Iran huko Natanz, takriban kilomita 250 au maili 150 kusini mwa Tehran.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuangalia nishati ya nyuklia, Shirika la Kimataifa la Nishati ya Atomiki IAEA, lilithibitisha kuwa Natanz ilipigwa, lakini lilisema halijaona ongezeko la viwango vya mionzi katika eneo hilo. Baadaye Israel ilidai kuwa iligonga kituo cha pili cha nyuklia huko Isfahan. Siku ya Jumamosi, moto ulilipuka katika uwanja wa gesi wa Pars kusini wa Iran, uwanja mkubwa zaidi wa gesi asilia duniani, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya serikali ya Irani. Kanda za video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuwekewa kijiografia na KN zinaonyesha moto mkubwa na moshi mwingi ukitoka katika eneo la gesi katika mkoa wa Bushehr kusini mwa Iran. Eneo la mafuta lilikumbwa na shambulio la ndege zisizo na rubani za Israel, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya serikali ya Iran. Baadaye, vyombo vya habari vya serikali ya Iran viliripoti kwamba shambulio la Israel lilipiga ghala la mafuta la Shahran na tanki tofauti la mafuta karibu na Tehran na kusababisha moto mkubwa. Israeli walisema nini? Sikiliza sasa. Israeli itapiga kila shabaha ya utawala wa Iran, Netanyahu alisema katika hotuba yake ya video siku ya Jumamosi wakati nchi yake na Iran zikiendelea kushambuliana. Katika karibu sana siku zijazo, utaona ndege za Israeli, jeshi la anga la Israeli, marubani wetu jasiri, juu ya anga ya Tehran, Netanyahu alisema. Jeshi la ulinzi la Israel IDF pia limesema limeharibu maeneo ya kurushia makombora ya balistiki ya Iran na hifadhi. Akihutubia watu wa Irani moja kwa moja katika video iliyotolewa Ijumaa usiku saa za ndani, Netanyahu alionya kuwa mashambulio zaidi yako njiani, akiwahimiza raia kusimama na kuruhusu sauti zake zisikike duniani kote. Alisema vita vya Israel si dhidi yao bali dhidi ya serikali ya Iran. Je, Israeli walimuua nani kwenye mashambulio hao makali? Watu kadhaa mashuhuri katika jeshi la Iran na mpango wake wa nyuklia waliuawa katika mashambulio ya Israeli. Israel pia ilisema ilimuua Meja Jenerali Mohammad Bagheri, mkuu wa majeshi ya Iran, Ali Shamkhani, msaidizi wa karibu wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, na Ali Hajizadeh, kamanda wa jeshi la anga la IRGC. Wanasayansi 9 na wataalamu waliohusika katika mpango wa nyuklia wa Iran pia waliuawa. Jeshi la Israeli lilisema. Hawa ni pamoja na Ali Bakowei Karimi, Mansor Asgari na Said Baji ambao ni wataalamu wa kimekanika, fizikia na wahandisi wa vifaa mtawalia, IDF ilisema. Je, Marekani imejibu vipi? Utawala wa Trump ambao umekuwa ukifuata mkondo wa kidiplomasia na Iran katika wiki za hivi karibuni, ulijaribu kujitenga na mashambulizi ya Israel. Katibu wa mambo ya nje Marco Rubio alisema hatua za Israel ni za upande mmoja. Ingawa Israel iliitaarifu Marekani kabla ya mashambulizi yake, Rubio alisema Marekani haijahusika katika shambulio hilo. Kipaumbele chetu cha juu ni kulinda vikosi vya Amerika katika kanda, aliongeza. Mapema wiki hii, Marekani ilikuwa imefanya jitihada za kupanga kuondoka kwa wafanyakazi wasio wa lazima kutoka nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati na kusababisha uvumi kwamba mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran yanaweza kuwa karibu. Hata hivyo, Marekani iliisaidia Israel kuzuia makombora ya Iran Ijumaa jioni, vyanzo viwili vya Israel vimeiambia KN. Nchi nyingine katika eneo hilo pia ziliunga mkono ulinzi wa anga wa Israel, kituo kimoja kilisema. Rais Trump aliitaka Iran ikubali makubaliano mapya ya nyuklia kabla haijasalia chochote, akipendekeza kwamba ufuatiliaji wa mashambulizi ya Israeli dhidi ya nchi hiyo ungekuwa ukatili zaidi. Trump alisema ameipa Iran nafasi baada ya nafasi kufanya makubaliano. Yafanyeni yote kabla muda haujayoyoma, aliandika kwenye Truth Social, jukwaa lake la mtandao wa kijamii. Je, unajua kuwa Amerika ndiyo nchi yenye chanzo kikuu cha vita hivi vyote? Fuata chaneli yetu ili upate uhondo wa ukweli kesho tutakapotoa siri kuu ya Amerika dhidi ya kufadhili vita hivi kisirisiri huku ikijitenga peupe ili kuonekana weupe kama pamba.